Waliolazwa hospitalini wako kwenye hali imara. Mary Mwoki na maelezo zaidi.
Wenyeji hawa kutoka kijiji cha Tabuk eneo la Longisa walijipata pabaya baada ya kushiriki nyama ambayo haikuwa salama. Baadhi walianza kutapika na kuendesha baada ya kula mazishini jana jioni.
Tulikula nyama ile ya kuchinja. Tuliposiba tulikaa saa kidogo, nasikia tumbo anakuruma. Sasa nawaza kuuma sisi, natoka saa hiyo mpaka sina kwenda nje. Kama angekuwa daktari ya kukucha, pengine amekufa hata 100, kwa sababu watu likuwa 1000.
Waziri wa afya kaunti ya Bomet Joseph Sitonik amesema kuwa wahudumu wa afya kwenye hospitali ya rufaa ya Longisa wamedhibiti hali na wengi waliolazwa hapa hawamo hatarini tena.
We had an incident of food poisoning, what we suspect as food poisoning, from a village called, from a village in Bomet Central. There was a funeral and people had festivities, they ate, and then by the end of the day, several people started complaining of diarrhea and nausea or feeling like vomiting. We've admitted a total of 52 patients to this hospital just for observation, because all of them are in stable condition. 29 women, 9 men, and 14 children. All of them are in stable condition. We have mobilized our teams. We have what is called a surveillance team.
Hii si mara ya kwanza tukio kama hili kujiri eneo hili. Miaka miwili iliyopita watu 4 walifariki na wengine 70 kulazwa hospitalini baada ya kula chakula ambacho hakikuwa salama kwa binadamu katika kijiji cha Kapsaba, kaunti hii ya Bomet. Mary Mwoki, KTN News.
Naam, tunawatakia afueni ya haraka.